Kutumia Roho wako Mtakatifu. Mungu Baba, tunakuomba Mungu wangu kwamba hili neno lako umetupa ili ujitukuze kati yetu. Umetumia neno lako Mungu Baba kutukuza ukweli wa mwana wako na utukufu wake, ili kutukuza jina lako katika watu hapa, ili kuwaita wengine na kuwafanya wengine wawe na tamaa ya kukujua. Mungu Baba, tunawaombea wale wote ambao umewaleta mbele yako kutumia neno hili na wale ambao utatumia hili ujumbe kuwafikia Mungu Baba. Mungu Baba, kwamba watakujua na utawatunza na utawaleta hadi wakuone uso kwa uso. Na hata sisi Mungu Baba tunakuomba kwamba ututakase kwa damu ya mwana wako ili tuzidi kukujua, ili tuzidi kukuthamini, ili tuzidi kukuona kwamba hakuna hazina iliyo nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba, tunakuomba utupe mioyo ambayo iko tayari kufanya chochote ili kupata hii hazina ambayo ni Yesu Kristo. Utupe moyo ya ujasiri kama mtume wako Paulo. Utupe mioyo ya kukupenda kiasi cha kuona mambo yote mengine kuwa ni takataka. Mungu wangu, utuzalishe upya katika Roho wako, na hata tunapoendelea haya maisha, Mungu Baba, tunaomba kwamba utatembea kati yetu ili tukujue na tukutambue na ili tukuone hakika Mungu Baba kwamba uko kazini katika maisha yetu. Uendelee kututunza. Umetutunza miezi mingi sana na hata hii siku ya leo, na tunafurahia sana kuwa kati yako Mungu wangu, kwamba uko kati yetu. Tunaomba kwamba Mungu Baba utazidi kututunza, utazidi kutuongoza, utazidi kutupa mwelekeo, utazidi kujionyesha. Hakika Mungu Baba tukujue na tukutukuze. Haya yote naomba kwa njia ya Kristo aliye Bwana na Mungu wetu. Amen. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa hata milele. Amen. Amen. Sasa.